Anajisifia dhambi, anajisifia uovu. Hivyo hivyo, bila shaka wanajua hawa waumini wetu huko mitaani huko, unakuta mijamaa inajisifia, ina wake wawili, inaona ni fahari, wamefika wanne, inamdharau yule mwenye mmoja. Sisi ndo wanaume bwana, takomea mmoja tu. Mtu anajisifia uzinifu, muongo hali kadhalika. Na hilo ni jambo ambalo linatusumbua kweli leo. Bila shaka hata wanasiasa wetu, sikiliza, soma, uone uongo unaotendeka leo na unaosemwa na watu wanaotuongoza. Na akimaliza kudanganya yeye amesema kwamba sasa amefanikiwa. Uone aibu kutenda dhambi, uone aibu kujulikana kwa sifa mbaya, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu, sio kujisifia tena. Mshukuru Mwenyezi Mungu ukitenda wema. Msifie Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu ukiwa na aina fulani ya uadilifu, kwa sababu kama utajiona kwamba wewe ni bora kuliko hao wengine, hapo napo kuna kasoro hapo, na hiyo nayo ni dhambi. Basi sisi tunawaombea ili kweli vijana wetu hatimaye muweze kulifaa taifa la Mwenyezi Mungu.